Hiyo swali huwezi uliza mimi.
Wacha nikuulize hii basi. The Infrastructure Fund Bill ambayo mliweza kuipinga jana, pengine kwa nini?
Tunapinga kwa sababu mali ya umma lazima ipitishwe na bunge. Hii inaenda bila kupitishwa na bunge. Number 2, mali ya umma lazima ikuwe audited by the Auditor General. Na hiyo ni katiba ya Kenya, sio mimi nasema. Hii ni maneno ya kukeuka katiba ya kwamba wauze mali ya Kenya bila idhini ya bunge, watumie mali ya Wakenya bila kuulizwa swali na Auditor General. Hiyo itakuwa ni wizi tupu, na hii ni pesa ya campaign. Ndio tunasema kama unataka kuokota pesa ama kukopa, ufuate sheria ya Kenya. Lazima ukope pesa, lazima upate idhini ya National Assembly. Ukishakopa hiyo pesa na umetumia, lazima iidhinishwe na Controller of Budget ukitumia. Na ukishamaliza kutumia, lazima ikaguliwe na Auditor General ya kwamba kama hiyo pesa imetumika vizuri. So hii fund imewekwa ni kitu shwara shwara tu, haina mtu, haina ukaguzi, haina idhini, haina chochote. Ni rais na mawaziri wake wafanye vile wanataka.
Lakini mheshimiwa, walipitisha 5 trillion, si ndio? Sasa mtafanya nini na ishapita?
Ni mambo mingi sana wamepitisha kinyume na sheria na imepingwa kotini. Hata hii itapingwa kotini na itapingwa kwa sababu ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Kenya. Na koti ni kazi yake kuhakikisha ya kwamba tumefuata katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo mmejipanga kwenda kotini?
Tumejipanga.
Right, asante.
Na Mheshimiwa, kuna swala ambalo linaendelea hapa Meru. Hii wiki mwanzo mwanzo Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ni rafiki yako na mkono kwenye DCP amejitokeza bayana akasema ndio gavana Kawira Mwangaza aondolewe kwenye ofisi. Kuna hongo ilitolewa pale Senate ya around 100 million ambayo ilikuwa imepewa Mheshimiwa Kathuri Murungi. Pia umekuwa ukilalamika kwenye upande wako ukisema hawa maseneta waliongwa, wabunge waliongwa. Je, kwa mtizamo wako gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza alitendewa haki?
Hapana. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza alitendewa kinyama. Na mimi napinga, na nilipinga sana. Na alitolewa kama nimetoka, nilikuwa nimekataa. Rais aliandamana na Kawira wakiwa na Kindiki for a long time kujaribu kumtoa. Mimi nikamuita, nikaita ma MCA, nikawaongelesha, nikatafuta amani karibu mwezi 6. Wakataka kumtoa tena. Mimi nikaongelesha maseneta nikamwambia hapana. Huyu mama Kawira alichaguliwa na watu ya Meru na ni mama. Apewe nafasi amalize muda wake. Wameru wakiona hajafanya kazi vizuri, hata kama amepotea, watamtoa. Kwa nini mnataka kushikana watu wachache mtoe Kawira Mwangaza? Hiyo maneno yote ilipangwa na William Ruto, na ndio mwenye kutoa pesa. Na hao maseneta kwanza, Kathuri ni very notorious pale bunge kuchukua pesa, kuchukua hongo, kufukuza magavana. Hata pesa ya kunifukuza mimi Riggy G, Kathuri Murungi ndio alipewa kupatia maseneta, kila seneta shilingi milioni 10, na yule ambaye ako kichwa ngumu milioni 20. Huyu Kathuri Murungi ni mfisadi zaidi pale katika Senate, na ni broker ya kuchukua pesa na kueneza mahongo. Na walikosea watu ya Meru kwa sababu huyu Kawira Mwangaza alishindana na Kiraitu Murungi mwanaume, akashindana na Mithika Linturi mwanaume, akawaangusha wote wawili. Wangepatia watu ya Meru heshima, wawapatie nafasi ya miaka 5, contract ya watu wa Meru na Kawira Mwangaza amalize. Kama ni kweli Kawira ametatiza kazi ama ameharibu, Wameru wale walimpatia contract wangeterminate hiyo contract, wachague mtu mwingine. Lakini ni makosa sana. Hata impeachment yangu hakuna makosa nilikuwa nimefanya, ni hongo. Hongo.
Sasa.
Labda kwa mtazamo wako, labda mheshimiwa, tungetaka kujua hivi, sababu ulikuwa pale kama deputy president, aswa ni nini haswa ilimbidi wafukuze Kawira Mwangaza? Kwa nini?
No, ni mambo ya Ruto kutatiza Meru. Ruto hakutaka amani Meru kwa sababu hakuna kazi alikuwa amepanga kufanya.
Kivipi?
Kwa hivyo alikoroga siasa ya Meru, ndio Meru kusifanyike kazi yoyote. Akakoroga, anatafuta ma MCA, anapatia pesa, pigeni Kawira. Anatafuta wabunge kupitia Kathuri, pigeni Kawira. Meru kukakuwa na kelele, hakuna kazi imefanyika. Mimi nikiwa mtoto wa Meru nikajaribu mara 3 kuwalete pamoja, nikawabebeleza, tafadhali tuache vita, watu wa Meru wafanyiwe kazi. Huyu mama hata kama mpendi yeye, yeye ndiye chaguo ya watu ya Meru, yeye ndiye alichaguliwa na watu ya Meru, mpatieni nafasi afanye kazi. Wanapoa siku kadhaa, wanaitwa na Ruto, wanapewa pesa, wanamchokora. Mwenye kulete furugu Meru, mwenye kutatiza Meru, Mwenye kuhakikisha hakuna amani ya kisiasa Meru, ndio wa Meru wasifanyiwe kazi, ni William Ruto na Kithure Kindiki. Hao ndio wenye kutatiza siasa ya Meru. Na mimi nakuuliza, tangu Kawira atoke, ilikuwa inasemekana Kawira anatatiza maendeleo ya Meru. Kazi gani imefanyika Meru? Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu chochote imefanyika Meru tangu Kawira afukuzwe. Kawira angewachiwa nafasi afanye kazi yake, amalize. Kama wa Meru wako na shida na kazi yake, watamwachisha kazi, watafute mtu mwingine.
Mheshimiwa Rigathi, unaongea ni kama mtu atumii sheria ya Kenya. Impeachment ya governor inaanza county assembly mpaka inafika kule Senate. Sasa ukisema Kawira Mwangaza alifukuzwa na Rais William Ruto, impeachment ilianza wewe ukiwa naibu wa rais.
Rais ndiye alitoa pesa. Rais ndiye alitoa pesa ya kuhonga wabunge, ya kuhonga maseneta.
Kwa MCA. MCA.
Ndiye alitoa pesa.
Uko na ushahidi?
Niko na ushahidi. Niko naye. Si mimi nilikuwa naibu wake. Mimi namjua ni mtu ya kijini chini. Anaita watu anapatia pesa. Mimi nilikuwa namzuia kufukuza Kawira. Na ujue alifukuzwa kama nimetoka. Mimi ndio nilizuia Kawira kutolewa for that time. Na niwaambia wabunge, wacheni kukoroga Kawira.
Between you na katiba ya Kenya, nani ako na nguvu? Ni wewe ama ni sheria ya Kenya?
Hiyo si swali ya kuuliza mimi.
Ni swali kwa sababu ulisema Kawira asifukuzwe na ni sheria ilitumika mheshimiwa kufukuza Kawira Mwangaza.
Lakini mimi nakuuliza sawa, sheria kama ingefanya kazi ni mzuri, lakini watu wamehongwa, hakuna sheria ya kuhonga watu. Linturi amesema walihongwa, nimekuambia walihongwa. Hata mimi kutolewa ni watu walihongwa. Hata wanaongea walihongwa. Na wale walikataa kuhongwa ni waungwana. Sisi ile kitu hatutaki ni kutumia hongo kupindua sheria ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kusema hii maneno ya impeachment. Hata huyu Governor Sakaja mimi simpendi na sifurahii yeye ameumiza watu wetu. Lakini mimi sitaki atolewe kwa impeachment, apatiwe nafasi, amalize mwaka 5, tutamtoa. Watu wa Nairobi watamtoa kisheria na kidemokrasia. Hakuna haja utafute Ruto atafute ma MCA ya Nairobi kwa sababu yeye ndiye anawatafuta na wapatia pesa tuwafukuze Sakaja, alafu wapeane seneti afukuzwe. Hakuna haja. Na ikifika kwao Kericho hawezi kubali. Senator ya Kericho, governor ya Kericho alifukuzwa na MCAs, Ruto akatoa pesa kwa maseneta asifukuzwe. Lakini hata ukiangalia katika mambo ya impeachment, tangu tupate devolution, mlima peke yake ndio watu wanafukuza magavana, kwa sababu watu wetu wanapenda pesa sana.
Sonko alifukuzwa.
Watu wetu wanapenda pesa.
Sonko alifukuzwa.
Si hapo Nairobi, si hiyo ile watu walikuwa wamechagua Sonko ni watu ya mlima. Hakuna governor mwingine katika Jamhuri ya Kenya amefukuzwa. Ilianza na ya Wabora ikazamishwa na koti, ikafuatwa ya Waiguru ikazama, ikafuatwa ya Gachagua ikazama, Waititu akatolewa, Sonko akatolewa.
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
Nani?
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
No, nakwambia, si mimi nakwambia hapa mlima peke yake ndio impeachment inafanya kazi. Huyu governor Wamatangi wamejaribu kumtoa, ma MCA wamekataa, wamekuwa waungwana. Rigathi Gachagua ametolewa na watu ya mlima, wamepewa pesa. Mimi nataka kuambia watu wetu nikiwa hapa Meru, tunapata aibu sana katika Jamhuri ya Kenya ya kwamba viongozi wetu katika mlima ndio peke yake wanakubali kuchukua pesa.